Tumejiandaaje? Ndugu zangu, Biblia inasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Lakini Yesu akasema ile njia ni nyembamba, wengi watataka kuingia hawataweza. Mimi nikwambie, hawataweza. Kutaka haitoshi. Unaweza ukawa hata askofu kama mimi, lakini bado usipate nafasi. Nikwambie leo kuna wachungaji wanafariji washirika. Nikwambie sio rahisi. Ukitaka kujua ugumu wa safari hii, wakati Musa anachukua wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, wanaume waliohesabiwa waliokuwa watu wazima kuanzia miaka 20 walikuwa 600,000. Lakini katika 600,000 walioingia katika nchi ile ya ahadi ni wawili tu. Na hata Musa aliyepewa sheria na amri akaona hata sura ya Mungu akaongea na Mungu, hakuingia. Nikwambie, hakuingia. Sasa kama Musa hakuingia, usifikiri ni mchezo. Usifikiri ni mchezo. Kwanza siku moja Musa, wakati Mungu amemtia moyo, akampa miujiza mitatu. Wakati anamtuma kwa Farao, akampa miujiza mitatu. Akamwambia weka mkono hapa, akatoa wenye ukoma, akarudisha, akatoa wenye ukarudisha kawaida. Akamwambia chukua ifimbo, tupa hapo, ikageuka kwa nyoka. Musa akakimbia. Kwa nini Musa alikimbia? Moja ya miungu wa Misri ni nyoka. Musa bado alikuwa na mambo ya Kimisri haijamtoka vizuri. Aliogopa ile nyoka. Mungu akamwambia ni mkia tu, shika tu. Ikarudi kawa fimbo. Akamaliza akamwambia kama Farao hata sikiliza hayo, chukua maji uchote atakuwa damu. Musa akatoka akamwaga Yethro baba mkwe wake, akaondoka. Biblia inasema alipofika kwenye gesti akalala, Mungu akatokea akataka kumuua Musa. Mtu anamtuma, amempa na miujiza mitatu, amemtia moyo, anataka kumuua. Kwa nini anataka kumuua? Musa alikuwa anajua kwamba lazima mwanaume yeyote mwenye miaka 8 atahiriwe, lakini alikuwa ameoa mwanamke Mkushi, kwa sababu anampenda mke wake hakutaka kumtahiri mtoto wake kwa kumhurumia, maana mama yake mke wake hataki. Anasikiliza mambo ya mke wake. Mungu akasema huwezi kunitumikia unavyotaka, nitakuua. Unaweza ukapewa miujiza mitatu ukatiwa moyo, alafu Mungu akakuua asubuhi. Sijifariji na miujiza yako hapa. Kaa vizuri. Mungu ni moto ulao. Yule mama alipoona Musa anakufa, akakimbia akamtahiri yule mtoto. Alipomtahiri Mungu akasema nimemwacha, ningekuua. Usijifariji, nikwambie wewe uliye hapa, acha mzaa na mambo ya Mungu. Acha kabisa, nikwambie, acha mzaa. Usizoee Mungu. Usizoee Mungu. Mungu ni hatari na haangalii sura ya mtu. Kwa hiyo nataka niseme hivi, ndugu zangu, ninajua mnasali sana. Hiyo haitoshi. Haitoshi kabisa. Haitoshi. Haitoshi kabisa. Jicheki vizuri. Jiangalie vizuri. Jiangalie vizuri. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwa makini sana. Tuwe makini sana. Makini sana. Mimi sasa ni mzee na miaka 70, lakini niliokoka nikiwa na miaka 20 kama na mitatu na miwili hivi ndio niliokoka. Kwa nimeona mambo mengi katika makanisa ya leo, hasa ya kisasa. Leo watu hawaogopi dhambi. Watu wanasali na dhambi, wanafanya kama kawaida. Tena wanafanya zaidi ya watu wa dunia. Hawaogopi. Mambo ya washerati leo yamejaa kwenye makanisa. Yamejaa kwenye watu wa dini. Watu wanatenda maovu. Nataka nikwambie, mbingu ile ni takatifu mno. Inahitaji watu watakatifu sana. Kwa hiyo jitahidi uwe na passport. Usiende kule mbinguni bila passport. Passport ya kwenda mbinguni ni nani? Yesu Kristo. Lazima Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi. Binafsi. Na uishi maisha mazuri. Haleluya. Mshahara wa dhambi. Kwa hiyo jitahidi kuingia. Wengi watataka hawataweza. Kwa hiyo sisi ni wasafiri na wapitaji hapa, sio duniani, si kwetu. Na siku za leo dhambi za makanisa ni nyingi sana. Watu Kunywa sigara. Sigara, unajua ukiangalia hata sigara, kama Mungu angetaka watu wavute sigara, hata hizi gari ambazo zimesimama hapa zina sehemu ya kutolea moshi, ile exhaust iko nyuma, na kama ingekuwa ni trekta ingewekwa hapa juu. Kwa hiyo Mungu alipoweka pua hapa, sio kwamba alitaka uvutie sigara. Ingekuwa ni gari imekosewa hiyo gari, kwa sababu huwezi kuwa unatoa moshi kwa mbele unaenda huku mbele, utaendeshaje hapa? Lakini kuna watu wanavuta sigara. Neno linaitwa sigara. Sigara maana yake ni kitu, sio gara la moshi. Ndio maana ukivuta lazima itoke. Lakini mvuta sigara huwa ananuka kuliko beberu. Akinyeshewa na mvua, hata ile shati aliyovaa huwa inanuka. Alafu kiganja cha mvuta sigara akiwa nje akitoa kiganja hivi utafikiri mkono wa nyani. Mimi katika watu nao waheshimu kabisa ni wakina mama. Ninyi wakina mama wengi Mungu anaweza akawasamehe, japo kwa sina hakika. Kwa sababu wewe ufikiri umeolewa na mwanaume anavuta sigara, alafu anaweka ugoro. Anamaliza anaweka gongo. Gongo ambayo ni nyeupe, lakini ukimpa mbuzi anywe hata kama anakiwa anasema hii kitu mbaya. Utasikia anafia, hii kitu mbaya sana. Lakini mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu anakunywa gongo gara, alafu akija haogi, anamwambia mama tulale, anavuta blanketi wajifunike pamoja, na haruhusiwi mwanamke kusema unanuka. Sasa kwa sababu mama anaogopa kufukuzwa, inabidi amdanganye mwanaume kwamba nasikia huku mbavu zinauma, walau ageuka avute hewa nzuri kutoka mashariki. Sasa mimi najiuliza, hivi kweli wavuta sigara wakiingia kama milioni 30 mbinguni, Mungu akawahurumia, hii mbingu si itanuka? Alafu walevi ambao hawajui, hawajielewi, watakwenda kukojoa hata mbele ya kiti cha enzi. Kweli walevi waingie mbinguni? Kashfa kubwa, kashfa kubwa. Niwaambie, sikiliza, dhambi yeyote hairuhusiwi, hairuhusiwi, hairuhusiwi. Yesu alikuja akadhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Kazi za shetani ni pamoja na ulevi, ukahaba, umalaya. Yakobo anasema maisha ya mwanadamu anayafananisha na mvuke unaoonekana kwa kitambo tu alafu unatoweka. Anasema badala ya kusema Mungu akipenda tutakuwa hai, unajisifu katika majivuno yako. Kujisifu kwa namna huko ni kubaya. Hakuna anayejua kesho atakuwa hai. Unajua, unapokuwa mama amepika, amefunika chungu, ule mvuke unapotoka unaweza akakimbia, lakini baada ya dakika 3 mvuke ule unatoweka. Ndivyo maisha ya mwanadamu yanavyokuwa. Unaweza kuonekana una afya hata kama zaidi ya yangu unayoiona hapa, lakini unaweza ukapotea dakika chache, umekaa hata hapo na umeshakufa. Umeisha kufa tayari. Na wengine wanaenda kulala hawaamki. Maisha ulio nayo ni mafupi mno, ndugu yangu. Mwanamke, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, sielewi kwa nini huwa wanasema hawazaliwi na wanaume, kumbe mwanadamu hazaliwi na mwanaume. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache. Kwa nini huwa anasema unazaliwa na mwanamke? Anayejuaga mtoto ni wa nani huwa ni mama. Wanaume wanakaririshwa tu. Unasema mbona huyu mtoto afanana na mimi? Unaambiwa anafanana bibi yake ni marehemu. Sasa bibi utaenda kumtoa wapi? Alishakufa. Unakuta wewe mwanaume mwenyewe ni mrefu lakini kamezaliwa kafupi, futi 2. Kama mahindi ya kisasa ya siku za leo. Lakini saa zingine unashangaa kuna jirani akipita lazima asalimu, sema huyu jirani ni mwema sana. Sio kama ni mwema, anakagua familia yake unayo hapa.
Watie moyo wakina baba, msikate tamaa. Kuna wakati shida iliingia kwenye jamii, watu na wakina mama walishtaki kwamba watoto wamekataliwa, hawatunzwi, wakapima sana mambo ya DNA. Sasa kitu cha aibu kilichopatikana ni hiki. Wastani waliokuta baada ya kupima mambo ya DNA, kati ya watoto 10 walikuta ni wawili tu wamezaliwa kwenye ndoa. Kwa hiyo 8 wamezaliwa nje ya ndoa. Kwa hiyo watoto wengi wanazaliwa nje ya ndoa. Yaani timu ya wahuni imecheza na timu ya wanandoa, wamefungwa magoli 8-2. Usicheze na wahuni, wahuni ni hatari. Wahuni ni hatari. Timu yao inacheza goli 8-2. Kwa hiyo maisha yetu yanafananishwa na mvuke, ndugu zangu. Yanapita, yanatoweka. Lakini Daudi yeye anajibu wazi kabisa. Sema miaka ya mwanadamu ni miaka 70. Akiwa na nguvu 80. Kwa hiyo ndugu zangu, miaka tulionayo ni michache mno. Hebu ngoja nikwambie hesabu yake. Kwa wale watoto wetu wanaosoma mpaka vyuo vikuu, anamaliza akiwa labda na miaka 30, 30 na kitu. Maanake tayari nusu ya umri wake wa kuishi duniani umeisha, hajafanya chochote. Ndio maana Biblia inasema tukomboe wakati. Wakati tulio nao hautoshi. Hautoshi. Hatutoshi, muda hautoshi, ni mfupi. Hatuna wakati wa kupoteza. Komboeni wakati, manake fanyeni kazi kwa ziada. Ziada, hata kama umeajiriwa na serikali, jiongeze kufanya kazi ya ziada. Nilikuwa nashukuru sana mchungaji akieleza hapa, anajiongeza. Hata mimi najiongeza, hata mimi nafanya shughuli zingine. Usiseme tu mambo ya uchungaji utapata sadaka. Sadaka ziko wapi? Kwanza ukiwa huna hela washirika hawatakuheshimu. Alafu atakwambia unatafuta pesa zao. Na kuna siku atagoma kutoa zako, utafanyaje? Sasa sikiliza. Miaka yetu ni midogo sana. Usijiingize katika kuoa wanawake wengi na mambo ya zinaa. Nikwambie, mtu mmoja alisema hivi, ukiwa mwanamke mmoja kazi yako ni sawasawa na rubani wa ndege ya kivita. Sio ndege ya kawaida, ndege ya kivita. Unaendesha ndege ya sawasawa unaendesha ndege ya kivita. Ndege ya kivita unapokuwa unaendesha, inapokuwa inakwepa hivi, inaweza ikaenda chini, ikagonga chini, inaweza ikakwepa ikapigwa na risasi. Unaambiwa nenda uwe pige kule, je utarudi? Kaa vizuri. Sasa wewe kama mwanamke mmoja sasa kuendesha ndege ya kivita, sasa unaona itakuwaje? Unavuta tera. Ukivuta tera, kigari kifika kwenye mlima haiendi sana. Wahuni watateremsha mizigo kwenye malori mengine huko. Ndio unakuta watoto wa ajabu wanazaliwa. Kumbe wakati huko nyumba kubwa, huko kwenye gari ndogo zingine, tera zingine, gari mizigo inashushwa. Nataka nimalize kusema maneno haya. Nimalize kusema haya. Ndugu zangu, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao ulinenwa kwanza na Bwana Yesu, ukathibitika kwetu na waliosikia kina Petro na Yohana, ukashuhudiwa na Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe akitenda kazi mwenyewe. Tutapataje kupona? Ninaomba tumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na tuokoke kikweli. Tuokoke kikweli kwa kumaanisha. Maana Biblia inasema hivi, mtu aliyetia mkono wake katika kulima akiangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu. Lazima umaanishe katika mambo ya Mungu, kama kweli nimeamua kuokoka, uende mbele bila kugeuka nyuma. Kwa hiyo nataka nimalize kusema hivi, jibu la maisha yetu leo Tanzania Nchi inahangaika, na si Tanzania tu ndugu zangu, dunia nzima inahangaika kutafuta amani. Amani inakuja kwa mfalme wa Yesu kuingia ndani ya watu. Yeye ndiye Bwana wa amani, na akiingia katika nchi yoyote, nchi hiyo inaishi katika amani. Ninaomba tumrudie Yesu na mioyo yetu wote, na tutubu, tumpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu kwa vile alikuwa mtu mwenye haki, akazimu kumwacha kwa siri. Na alipokuwa akiwaza haya, malaika wa Bwana akamtokea akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkewe, mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, na utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Watu na dhambi, watu wana dhambi zao, kila mtu ana dhambi zake. Kuna walevi, kuna wazinzi, kuna wezi, kuna wauaji, kuna watukanaji, kuna wasengenyaji. Kila mtu ana dhambi zake, na anaweza kukuokoa ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tumpigie Bwana Yesu makofi mengi.